Alafu mstari ni kuanzia wa kwanza alafu unakwenda mpaka wa 9. Waraka wa pili wa Petro mtume, na kuanzia mlango ule wa 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Biblia inasema hivi: wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao ninyi katika zote mbili naziamsha nia zenu sana kwa kuwakumbusha mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zenu walipolala, vitu vyote vinakaa tu hali hiyo hiyo, hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili, ya kuwa zilikuwepo mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasio mcha Mungu. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Watu wote wafikirie toba, ndugu zangu, kama ambavyo tumeona leo yule mama yetu ameombewa wokovu leo. Hiyo ndio furaha ya Mungu wetu, kwamba kila mtu afikie siku kama hiyo ambayo mama yetu mmoja hapa mmeona leo ameombewa wokovu. Na Mungu anapenda sana kwamba kanisa lake liweze kufanya kazi, lifanye kazi ya Injili ili kwamba watu waweze kufikiria toba. Ndugu zangu, napenda nizungumzie juu ya mwandishi. Mwandishi huyu ni Petro. Petro ambaye anawaasa watu hasa kanisa kwamba watu wengi wamebeza, watu wengi wamesema, hivi kweli Yesu huyu atarudi? Kila siku tunaamka, siku ni ile, muda ni ule, usiku unakuja, mchana unafuata, mambo ni yale yale. Wanaanza kubeza. Lakini napenda niwaeleze juu ya mwandishi huyu ambaye ni Petro. Petro alikuwa ni mtume kati ya mitume wale 11 au wale 12 pamoja na Yuda. Lakini Petro aliona ushahidi mwingi kwamba kweli Mungu yupo na Yesu ni mwana wa Mungu. Kwanza tunashuhudia kwamba Petro aliona mambo makubwa sana ya Mungu. Anatoa mfano.
1,000 kwa Mungu bado inahesabiwa ni siku moja. Kwa hiyo muda haujaenda. Yaani Petro anawatafsiria mambo ya Mungu na wa message ya wanadamu. Sisi tunavyohesabu siku, tukihesabu mwaka ni siku zimeenda, lakini Mungu anahesabu tofauti. Wewe ukiwa na miaka 1000, Mungu anasema 1000 hiyo. Sasa sijui unaonaje hapo? Mahesabu ya Mungu na yako si yametofautiana? Kwa hiyo kikubwa hapa wewe ni kuamini Mungu kwamba Mungu ni mwaminifu, ahadi zake ni za kweli, na wala tusizoee kumwamini na kumngoja Bwana. Tusizoee kumwamini na kumngoja. Tumngoje kama tumeanza leo kumngoja, tusimngoje kwamba tumemngoja miaka 40 bwana hajarudi. Sasa unaanza kubeza au unaanza kuamini vitu vya hovyo ambavyo ni vya kubeza. Ahadi za Mungu bado zinatenda kazi. Leo kumbe, katika kuishi kama Wakristo tuna kazi, kwa sababu kwanza Mungu anatenda kazi pamoja na sisi, miujiza inatendeka. Sasa kama kazi zinatendeka na Mungu anatutumia katika kazi zake, sasa elewa kwamba uko hapa kwa makusudi kamili katika maisha haya. Hauko hapa ili ujipendeze, hauko hapa ili ujitumikie, uko hapa utimize mapenzi ya Mungu. Na unapoendelea kutimiza mapenzi ya Mungu, raha inakuwepo na pia nguvu zinakuwepo, amani inakuwepo na kuendelea kunakuwepo. Hakuna kinachopungua. Kwa hiyo ndugu zangu, Petro anatuonya kwamba je, angalieni, maana Yesu anarudi. Sasa shida kubwa, pamoja na kwamba Yesu anarudi, shida ni kwamba akirudi Yesu mambo yatabadilika, na huwezi kufanya upendavyo au kuyazuia. Huwezi kuyazuia mambo yale ambayo leo Mungu akiamua kwamba leo ni mwisho wa dunia, hakuna mwanadamu atakayesimama. Kila mmoja atatetemeka, kila mmoja atakimbia aone itakuwaje. Lakini napenda niwaambie ndugu zangu, dunia tunayoishi, Biblia inasema imeandaliwa moto pamoja na nchi, ulimwengu, mbingu, nchi, vyote vimeandaliwa moto, vitu viwili hivyo. Alafu mbaya zaidi, neno likaendelea, na wale wasiomcha Mungu hao watapotezwa, hao watapotea, hao wataangamizwa. Sasa Petro anashangaa, mbona hatujifunzi? Maana ukiangalia mambo hayajawaga kawaida kama unavyosema, mambo hayajawaga kawaida. Wakati wa Nuhu, Biblia inasema, Petro anatukumbusha tena, anasema wakati wa Nuhu ni watu 7 tu walipona ndani ya dunia nzima. Wewe fikiri dunia nzima, maana watu wengi wanafikiri aisee, hii dunia ya watu bilioni sijui bilioni 7, Mungu angamize wote. Nasema nasema ndio. Wale wasiomcha Mungu hao wataangamia, hamna cha kupona hapo. Leo mtu tu anadhihaki, anasema siwezi kwenda kanisani bwana, mimi na shughuli zangu. Sawa, lakini utaona cha moto, utaona cha moto. Dunia itaangamia na mbingu zitaangamia na wale wasiomcha Mungu, hao nao wataangamia. Leo tunasema tuko, mbona watu wako wengi tu, wako wengi wataangamia. Haijalishi kwamba ni bilioni, ni mabilioni.
Haijalishi kwa Mungu jamani, Mungu akishaamua ameamua, lakini ameamua akisema kila siku daily kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Jamani wanadamu, hebu rudini, mrudieni Bwana, hebu mrudieni Mungu, mwabuduni Mungu katika roho na kweli, sio tu katika unafiki, sio tu kwamba ni Jumapili unakuja kwa sababu ni Jumapili. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, mwabudu kwa kuomba, mwabudu kwa kutoa, mwabudu kwa kujitolea, mwabudu kwa kupenda, mwabudu kwa kumtumikia kama atakavyotaka, sio kama utakavyoamua wewe. Ndugu zangu, Mungu wetu anapenda kutubariki sana, na amekuwa kila siku akitumia manabii, akitumia mitume na leo akitumia wahubiri kwamba hukumu inakuja. Hii ni tahadhari, na pia wale watakaomwamini wataokolewa, kama mama huyu ambaye leo amesema mimi nataka tu niombewe niokoke. Wale watakaofanya hivyo wataokolewa. Na hivyo leo inatupasa tuweze kuwa na imani ndani ya Mungu na pia kumwabudu Bwana Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi akatuweka duniani. Napenda niwaambie kwamba hapa sasa hivi katika dunia tunayoishi tunaashiria kwenda katika vita ya tatu. Tumekuwa na vita ya kwanza, tumekuwa na vita ya pili ya dunia, sasa tunaashiria kwenda ya tatu, na si ajabu ikatokea katika wakati wetu. Tunaona ndugu zangu, mataifa makubwa yamekuwa na kiburi, kiburi kwamba wanaweza kufanya chochote wanachotaka, kwa sababu wana vyombo vya vita, wana matenki na pia wana mabomu, wana askari wengi, wana marisasi na mabunduki. Kwa hiyo dalili za vita ya tatu ya dunia inaotea. Lakini ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba Yesu atakaporudi sisi vitu vyote vitapotea, utabaki wewe mwenyewe. Lakini kwa wale ambao wana vyombo vya habari na kuangalia vyombo vya habari sawa sawa, watu wa Ukraine wanapoteza kila kitu sasa hivi. Hivi tukiongea, wanapoteza mke, anapoteza watoto, anapoteza mali, ajue aendako, na mwisho wa mwisho anapoteza maisha yake. Anakimbia, lakini si lazima akimbie afikie usalama. Huko njiani akikimbia anakutana na mauti pia. Wakati huo ni huzuni sana. Mama anakimbia na watoto wadogo, na wale watoto hawajui waendako wala mama aendako, wanakimbia na ni huzuni kweli, sio jambo la kawaida. Kwao huo ni mwisho. Wale Kutangatanga na kuangalia vitu ambavyo havina makusudi wala havina maana. Lakini napenda niwaambie kwamba leo tukimtazama Mungu hatuna haja ya kutangatanga, hatuna haja ya kukimbia, maana Mungu wetu atatulinda na atatupa neema ya kuweza kufikia katika mji wa matumaini. Ndugu zangu, ukiangalia kule Ukraine unajiuliza maswali mengi sana kwamba hawa ndugu zetu wamefanya nini mpaka wanapata taabu namna hii? Sisi tumemfanyia nini Mungu mpaka leo tuko salama? Leo tunaishi katika nyumba zetu, leo tunaishi na familia zetu, leo tunaishi katika nchi yetu ya amani Tanzania. Kwani sisi tumefanya nini? Ndugu zangu, ni wakati wa kumwangalia Mungu peke yako. Kuna mhubiri mmoja alisema, mimi nitakuwa kaburini peke yangu, nitakuwa kaburini peke yangu. Yaani hapo alifikia mwisho akaona kwamba jamani, kama Mungu hajawa na mimi nina matatizo. Kwa hiyo akaanza kuimba huo wimbo, kwenye kitanda cha maumivu peke yangu, kwenye kaburi peke yangu. Yaani ndugu zangu, lazima uimbe wimbo huo kwamba siku moja utakuwa wewe au na Mungu au peke yako. Lazima uamini kwamba Mungu wako unayemwamini ni Mungu wa kweli, maana siku moja ukiwa peke yako, kama huyo Mungu wa kweli hayupo, utakuwa kama wale watu waliomwabudu Baali. Eliya akawajaribu, akawaambia sasa Ndugu zangu, napenda kila mmoja amwamini huyu Mungu kama Eliya, kama wale manabii wa zamani wakina Danieli. Uwe na imani kama mitume ambao waliweza kusimamia injili hii. Tuisimamie injili, tupiganie imani yetu na Bwana atatusaidia. Tusimame. Hebu kila mmoja